Ya mwezi huu wa 4, Simba Sport Club ina big mechi sana, ratiba ngumu sana. Wana takribani michezo 2, 4, 6, wana michezo 6 na ni ratiba ambayo imeshatolewa, ratiba ya awali kabisa ikiwa imejumuisha ligi ya mabingwa, lakini pia ikiwa imejumuisha Vodacom Premier League, wakiwa na michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia wakiwa wana michezo minne ya Vodacom Premier League. Twenzetu nikakusogezea ratiba kamili ya Simba Sports Club ndani ya mwezi Aprili. E bana, Aprili hii wakiwa nyumbani Aprili 3, Simba Sport Club anaenda kumkaribisha AS Vita, mchezo ambao utapigwa Jumamosi saa 10 kamili za jioni tarehe 3. Lakini pia tarehe 9, siku 6 kutoka hapo, wakiwa wamesafiri kuelekea kule nchini Misri, itakuwa ni siku ya Ijumaa ikiwa ni Aprili 9, ikiwa ni CAF Champions League, Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 4 saa 4 kamili za usiku, Simba Sport Club watakuwa na kibarua kizito sana mbele ya Al Ahly. Lakini pia Aprili 14 Simba Sport Club akiwa yupo ugenini hapa hapa Tanzania, lakini akiwa anafuata Kagera Sugar, basi atakuwa na kibarua kizito sana. Itakuwa ni siku ya tarehe 14 Jumatano saa 10 kamili za jioni. Lakini Aprili 18 Simba Sport Club anacho pia kibarua kingine kizito akiwa nyumbani katika uwanja wa Mkapa akimkaribisha Dodoma Jiji. Itakuwa ni siku ya Jumapili hiyo siku, na mchezo huo utapigwa saa 1 kamili za usiku. Lakini Aprili 25 Coastal Union ata karibishwa na Simba Sport Club katika uwanja wa Mkapa saa 1 kamili za usiku, ikiwa ni mwendelezo wa Vodacom Premier League. Huku basi Mtibwa Sugar akienda kumalizia mwezi Aprili 28 akiwa yupo nyumbani Simba atamkaribisha Mtibwa Sugar saa 1 kamili za usiku. Hiyo basi pia itakuwa ni Vodacom Premier League. Ratiba hiyo ni ya awali, inaweza kubadilika kutokana na matakwa ya michezo ya kimataifa pamoja na ile michezo ya Azam Sports Federation Cup, nizungumzia FA. Na ratiba ni ngumu, anaandika Haji Manara, anasema kwamba tuna ratiba ngumu mno ya ligi ya mabingwa na michuano ya nyumbani, lakini tutapambana kushinda kila mchezo huku tukijua tuna deni kwa kiongozi wetu mpendwa hayati Magufuli. Anaonekana kuendelea kuguswa na Rais John Pombe Magufuli ambaye siku ya jana aliweza kupumzishwa, na pia tumepata kushuhudia Simba Sport Club pia wenyewe basi wakihuzunishwa na hayo yote. Pia Haji Manara siku hii hapa ya leo pia ameweza pia kumkumbuka basi ama kuwakumbuka marais wetu, namzungumzia hayati Benjamin William Mkapa, rais wa tatu wa Tanzania, lakini pia John Pombe Magufuli akiwa ni rais wa tano hapa Tanzania. Ameposti picha wakiwa wawili kanisani wanasali, namzungumzia hayati Magufuli pamoja na Mkapa, and then akaandika kwamba binadamu duniani ni mapito tu, haijalishi wewe ni nani na umefanya nini katika dunia, iwe mwanasiasa mahiri au mwanamuziki hodari, iwe daktari unayeokoa maisha ya watu au askari mkubwa unayelinda na kuokoa watu, iwe mchezaji star au msemaji mkubwa kama Bugatti, Mungu alivyo, hata akiwa mrembo kama Cleopatra au Beyonce, ipo siku utaondoka ulimwenguni, kimoja utaliliwa kwa kila neno zuri na sifa zako zitasikika hadi mbinguni, but kwake yeye Mungu ni matendo yako mema ndiyo yatachagua wapi uishi huko ahera. Funzo: ishi duniani kama unakufa kesho, na jitahidi kumwabudu Mola wako. Ondoa chuki moyoni mwako na wapende wenzio, tenda mema na yaepuke maovu ili upate radhi zake. Dua: e Mola wetu tujalie mwisho mwema ulimwenguni. Anaandika Haji Sande Manara akiwa ameweka picha ya marais ambao tayari wote wametangulia mbele za haki. Simba Sport Club ni timu kubwa na hiyo haipingiki, na imejitosheleza kwa kila idara, sio kwa uongozi, wachezaji mpaka benchi zima la ufundi, na hiyo Imedhihirika zaidi mara baada ya Simba Sport Club kutoa takribani wachezaji 17 wameenda katika kutumikia timu zao za taifa nchi saba tofauti tofauti kuanzia Tanzania, Zimbabwe, Msumbiji, Zambia, Kenya, Uganda, Rwanda. Basi wameweza kutoa wachezaji katika timu yao na kuweza kutoka katika timu zao za taifa, lakini pia kunako benchi la ufundi ametoka huko mtu mmoja ambaye ni kocha msaidizi wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, anamzungumzia Suleimani Matola. Wenyewe wanakuambia kwamba watu 18, wachezaji 17, lakini pia nchi saba. Hiyo ndio maana halisi ya timu kubwa, tunaweza kusema hivyo. Na nitakuletea listi ya wachezaji 17 ambao wameitwa katika timu za taifa. Michuano ambayo inaendelea, michuano mbalimbali inayoendelea hapa Afrika, naizungumzia AFCON. Japokuwa Tanzania tayari tumekwisha kuyaga mashindano, lakini all in all wachezaji wameweza kuitwa. Wachezaji takribani saba kutokea tisa kutokea hapa Tanzania wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, inaizungumzia Taifa Stars. Na tulipata kuona kikosi cha juzi takribani wachezaji saba waliotokea ndani ya Simba Sport Club walianza first 11. Hivyo basi ni maana halisi kabisa kwamba Simba Sport Club imebeba wachezaji wakubwa na ni timu yenye wachezaji ambao wameshiba kweli kweli. Kwanza kabisa ni Aishi Manula kutokea Tanzania, Shomari Kapombe pia anatokea hapa hapa Tanzania. Erasto Edward Nyoni anatokea Tanzania, ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Mohamed Hussein pia kunako nchi yetu ya Tanzania ameweza kuitwa katika kikosi cha Taifa Stars. Jonas Gerard Mkude Taifa Stars kutokea Tanzania, Mzamiru Yassin Taifa Stars kutokea Tanzania, Hassan Dilunga Taifa Stars kutokea hapa hapa Tanzania. Lakini Kennedy Juma ambaye amekuwa sana gumzo katika mchezo wa juzi, naye kutokea hapa hapa Tanzania. John Raphael Bocco naye kutokea hapa hapa Tanzania. Aishi Manula, Kennedy Juma tulipata kushuhudia mchango wao mkubwa sana katika timu ya taifa ya Tanzania juzi walipokuwa wakicheza. Lakini pia Rally Bwalya kutokea Zambia, Clatous Chota Chama pia kutokea Zambia, tuliona na yeye alichokifanya katika timu yake ya taifa. Lakini Peter Mduha kutokea Zimbabwe, Perfect Chikwende kutokea Zimbabwe na yeye pia tuliona alichokifanya katika timu yake ya taifa ya Zimbabwe. Luis Jose Miquissone kutokea Mozambique ama Msumbiji unaweza kusema, lakini pia Meddie Kagere kutokea Rwanda, Joash Onyango kutokea Kenya pamoja na Tadeo Lwanga kutokea Uganda. Hizo ndizo hao ndio wachezaji na hizo ndizo nchi ambazo zimetoa wachezaji ndani ya Simba. Naizungumzia Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Rwanda, Kenya pamoja na Uganda, na wote wamefanikiwa kugusa mpira ndani ya timu zao za taifa. Wenyewe wanakuambia kwamba timu kubwa pia ina benchi la ufundi na wachezaji wakubwa na wenye uwezo wa kucheza mashindano makubwa kimataifa. Watu 18 kutoka Simba ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa, wachezaji wakiwa 17, lakini kocha msaidizi wa Tanzania Taifa Stars Suleiman Matola naye pia akiwa ana cheo hicho hicho ndani ya Simba cha ukocha msaidizi. Basi nimeona nikusogezee hilo kama ulikuwa utambui, basi kwamba Simba ni timu kubwa, kweli ni timu kubwa na maajabu umepata kuyaona, umepata kuyashuhudia. Lakini pia tupo na ratiba ya mwezi huu wa 4. Simba Sport Club ina big mechi sana, ratiba ngumu sana. Wana takribani michezo 2, 4, 6. Wana michezo 6 na ni ratiba ambayo imeshatolewa, ratiba ya awali kabisa ikiwa imejumuisha ligi ya mabingwa, lakini pia ikiwa imejumuisha Vodacom Premier League.